Masanja Television, we do gospel.
Mwanadada pia anaitwa Sara Ndosi ambaye makazi yake makuu ni jijini Arusha, hapa nchini Tanzania. Anafanya vizuri sana akiwa anaimba nyimbo za kusifu na kuabudu, lakini akiimba nyimbo za kawaida hivi kama tulivyozoea. Sasa mwaka huu umekuwa ni moja kati ya mwaka wa baraka kwake tokea mwaka 2018 alipotoa nyimbo yake ya Hatua. Mwaka huu amekuja tena kivingine. Sara Ndosi amezungumzia ujio wake mpya na sababu ambazo zimemfanya akae kimya kwa muda mrefu, hali hiyo iliyosababisha kwamba asiweze kutoa nyimbo kwa wakati. Tumezoea waimbaji ni kutoa bumper to bumper, lakini kwake imekuwa tofauti. Ni nini changamoto? Ni nini sababu za yeye kukaa kimya kwa muda mrefu? Sara Ndosi aliongea hapa, nilizungumza naye moja kwa moja ili wewe mtazamaji wa Dodosa uweze kupata story kutoka kwa Masanja.
Bwana Yesu asifiwe. Dada Sara.
Amina, amina
Kimya kikubwa sana chenye kishindo.
kabisa, tunamshukuru Mungu.
Hongera sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Kwa nini kilikuwa ni kimya kikubwa sana takriban mwaka mmoja tokea ulipoachia video yako ya Hatua mwaka 2018?
Yeah, baada ya kuachia video ya Piga Hatua, tulikuwa kwenye season ya kutransit kutoka Dar kwenda Arusha. Kwa hiyo kipindi hicho cha mabadiliko hayo na kuseto ilifanya kuwe na ukimya. Yeah.
Sawa. Umesema ulikuwa katika harakati za kuhama kutokea Dar kuelekea Arusha. Wewe ni mwimbaji ambaye unafanya vizuri na tunaamini Dar ndo platform kubwa ya kuendelea kutangaza kazi, nafikiri ndo issue kubwa sana.
Yes. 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 Yes.
Nafikiri kuhama kwako kutoka Dar es Salaam kuelekea Arusha hakutasababisha kukwama kwa mambo fulani hivi katika kazi zako?
Hapana, actually naona kama ni fursa kwa sababu pia nakuwa karibu na Nairobi. Kwa hiyo ninaona kwa upana huo, na pia Arusha ni mji unaokuwa, naona Mungu anaendelea kufungua milango hata tukiwa huko.
Watu wanasema kuwa kimya kwa Sara ni matokeo labda familia imembana au kuna chanzo kingine ambacho kinafanya uwe kimya kwa muda mrefu katika kuachia kazi zako.
Ni kwa sababu pia nina taasisi yangu ambayo inasaidia vijana ambao wako mashuleni. Kwa hiyo pia na hiyo inakula muda wangu mwingi na inahitaji investment nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana ninakuwa kwenye kati ya kubalance kote kote kuwili. Yeah.
Na huo mpangilio ambao sasa hivi unautumia katika kuachia kazi zako, yani mwaka baada ya mwaka, unafikiri utakuwa na impact kubwa sana katika huduma yako na kulitangaza neno la Mungu na wale watu ambao wanamfuatilia Sara Ndosi?
Yeah, nadhani sio kwamba ni utaratibu wa mwaka baada ya mwaka, niseme kwamba watu watarajie inaweza ikawa tofauti kabisa. Yeah.
Sawa. Baada ya kimya kikubwa sasa umekuja na nyimbo nzuri yenye video nzuri ambayo inafanya vizuri, ambayo inafahamika kwa jina la Unaweza.
Sawa.
Sisi kwetu huku Dar es Salaam joto limekuwa kubwa sana na mapokezi ya wimbo yamekuwa makubwa sana na kila ambaye anafuatilia nyimbo za Injili amepokea kwa tofauti.
Yes. Sawa.
Sijui kwenu huko Arusha watu wamelipokeaje hilo?
Sawa sawa. Watu wamepokea vizuri sana, na ni mimi tu, wengine tu wameniuliza lini mnakuja kwenye station yetu wawe na interviews. Wengine tayari wameanza kupiga kwenye radio na TV station zao. Kwa hiyo ninaona watu wa huku pia wameupokea vizuri wimbo. Yeah.
Umejipangaje? Tunaona waimbaji wengi wanapo release nyimbo wanakuwa wanaipa power sana katika kuiposti, katika kushare baadhi ya sehemu, lakini umejipangaje sasa labda kwa tours kwa ajili ya kuendelea kuifanya nyimbo iwahudumie watu wengi sehemu mbalimbali, especially hapa katika nchi ya Tanzania? Umejipangaje kwa hilo au utaratibu huo kwako unakuwaga haupo?
Huu utaratibu upo na nitaanza hasa kwa sasa, nitafocus kwenye media, hasa kwenye social media hizi, na kwa neema ya Mungu nimepata links za watu wengine ambao wako kwenye media na wana promote kazi za watu both secular na gospel, watu kama DJ Mwanga, watu kama Clouds TV. Kwa hiyo ninaona kabisa hawa watu nikishirikiana nao wanaendelea kusupport kusukuma hii kazi.
Yeah.
Sawa. Mtu akisikia Sara Ndosi anarudi nyuma sana na kuifikiria Bongo, I mean Gospel Star Search. Ni moja kati ya majaji ambao mlisimamia pale. Experience yako katika mziki, katika kujaji, lakini katika kutazama mziki kwa jicho la tofauti sana. Hii ukiitumia hiyo experience, unauona wapi mziki wa gospel wa Tanzania?
Ninaona unakuwa, ninaona vijana ambao walifanya auditions ya Gospel Star Search mwaka ni miaka miwili mitatu imepita, nimeona wakitoa nyimbo nzuri zenye content, yenye video nzuri. Kwa ninaona tukikua, kazi kubwa nafikiri ni kuongeza tu bidii kwenye kuipromote ili kazi yetu zitoke nje ya Tanzania.
Unahisi tuna nafasi ya kuvuka mipaka zaidi, yani tuache Africa tuende worldwide, kuitambulisha kazi yetu ya gospel nchini Tanzania ni worldwide.
Yeah.
Tuna nafasi hiyo.
Kabisa tuna nafasi hiyo, tuna nafasi nzuri kabisa ya kutangaza nyimbo zetu na kazi zetu. Yeah.
Umeswitch pia, tumeona ukiwa unafanya mambo mengi sana, unaimba praise and worship, lakini sasa hivi umekuwa ni moja kati ya watu ambao mnatembea katika style ya mashahiri, ushairi yani.
Yes, yes.
Style hiyo kwa nini umebadilika? Kwa nini umeamua kubadilika kuja huko, na lengo na makusudi ilikuwa ni nini?
Actually ni kitu ambacho kipo ndani yangu kwa muda mrefu, na nikipata nafasi kama hizo moja moja za kuweza kufanya ninafanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo na ni kwamba tu sikukitumia mapema zaidi. Yeah.
Kama mtu ambaye upo kwenye industry ya gospel kwa muda mrefu, unahisi platform ya kufanya hicho ambacho sasa hivi kama unakifanya kwa part katika mziki wako, watu wanakipokea vizuri kama wanapopokea mziki wa kawaida?
Yes. Oh yes, watu wanapokea vizuri pia tu, nafikiri kwa sababu wameona kwa watu wengine kama Joy Celebration wanafanya, kuna mdada anafanya hizo spoken words, lakini pia kwenye YouTube kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa vijana kuangalia zile spoken words, zile poems ambazo zinafanywa. Kwa kuna mwamko, kuna expectations. Watu walikuwa na wanaomba una record lini hizi poems, tuanze kuziona YouTube, tuanze kuzifurahia. Kwa mwamko upo kwa kweli, na nimeona pia vijana wengine nao wamekuwa inspired kuanza kufanya poetry kama hizo.
Hongera sana.
Asante sana.
Turudi kwenye Unaweza. Tunaweza tukaipata wapi? Unaweza ipo katika platform zipi kwa yule mdau wa nyimbo za Injili ambaye anakufuatilia pia Sara Ndosi, anaweza akaipata wapi video, anaweza akapata wapi audio ili kupata kusikiliza ule ujumbe ambao umelenga kuigusa jamii?
Sawa sawa. Kwa sasa naupata YouTube, lakini wiki ijayo itakuwa inapatikana Boomplay, kwa mtu ataweza kuidownload audio kwa Boomplay. Yeah.
Sawa. Unaweza ukawatoa hofu wale watu ambao wanakufuatilia, lakini wapenzi wa muziki mzuri wa Injili, kuhusiana na utoaji wa kazi zako.
Sawa sawa.
Tutegemee nini mwaka 2019 umeanza?
Sawa sawa.
Tutegemee nini kutoka kwako?
Tutegemee wimbo mwingine kabla ya Pasaka. Yeah, kabla ya Pasaka kuna wimbo mwingine uko tayari kabisa na tunategemea kuachilia kabla ya Pasaka. Kwa hiyo watu wategemee hivyo, na mwaka huu pia kwa neema ya Mungu nafikiri tutakuwa na nafasi ya kuachia album nyingine mpya.
Okay, hongera sana.
Yes, asante sana.
Sawa, basi neno la mwisho kwa watu wa Masanja wanaotazama Masanja TV, unawaambia nini wadau wa muziki wa Injili, wapenzi wa gospel hapa nchini Tanzania? Neno lako la mwisho kuambia kama mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, unawaambia nini?
Napenda kuambia kwamba tusiache kuomba, tusiache kuombeana, na ninashukuru sana kwa support yao kubwa sana na jinsi walivyoipokea hii kazi vizuri. Mungu awabariki sana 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 sana.
Endelea kutazama Masanja TV, usiache kusubscribe, kucomment, kulike, lakini vile vile kubonyeza hiyo kengele ili uendelee kupata notification zote ambazo zinakufikia moja kwa moja kutokea hapa Masanja TV. Jina langu naitwa Evans Job, Evans Kazi, mwana Dodosa. Unaweza ukaniita hivyo. Stay tuned Masanja TV, kuna vitu vikubwa sana vinakuja. Bye.
Masanja Television, we do gospel.